Naam, habari mwana Chapesa Media, kama ilivyo ada, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya burudani na michezo. Ni mimi ripota wenu nawaleteni hizi habari za kimichezo na channel pekee ambayo inakuletea habari za kimichezo ni Chapesa Media. Wewe ambayo bado hujasubscribe, subscribe uweze kupata habari za kimichezo na burudani. Tunaendelea kusisitiza na kuwapa pongezi mashabiki wetu wote na shukrani za pekee wote mnaotushika mkono na kuendelea kutusapoti. Tunatoa shukrani kwa Sister Sofia na wengine na wengine na wengine wengi, naona wengi wao mnajaribu kutufuatilia, kutushika mkono na kuweza kutusapoti. Nashukuru sana na tunaombea muendelee kutusapoti na muendelee kutufuatilia. Komenti zenu tunazifuata. Najua wengi mnasema wewe dondosha ile kitu, tutawawekeni, hakuna shida, ila sasa bado tunaendelea na mambo mengine. Naona hapo wengi wao komenti zenu mnazokuwa mnalalama hususan kupitia mnahitaji tu mawasiliano tuweke, lakini kulikuwa tuliziweka, ila baada tu hapa karibuni tulikuwa tumeziondoa kidogo. Leo nimeleta kitonge bwana kwa mzee wangu mzee Saidi. Kama kawaida jana aliongea kama tukishinda ubingwa wa kwetu, sasa hawajashinda. Goma ndaza wanalalama sasa, na kila kukicha sasa refa mechi ya Simba na huku akiingia mechi ya Yanga lazima refa alalamikiwe. Yani refa mwenye begi ya kafu bado anaonekana hafai jamani, kweli. Niko na mzee wangu mzee Side baba, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mambo
Poa.
nicheke kwanza, jana bwana ulitabiri vibaya.
Nyani katema bungo.
Nyani
Katema bungo.
Pointi 4 wewe umetoka na moja.
Sawa. Ndio mpira.
Bwana msimu mbona sielewi kujipata kote.
Ndio mpira. Ndio wana Simba wajue kuwa ninachokiongea sio kama siitaki Simba. Naongea sababu naipenda. Nikimkataa mtu shekhe, mimi nimemkataa.
Sawa.
Sasa hivi ndio wanaanza kumkataa, mnamkataa jioni. Mimi nilimkataa asubuhi.
Toka mapema ulizungumza.
Niliwaambia soa hamna kitu. Yuko wapi? Selemani Mwalimu utege tu, yuko wapi?
Black Lion ndo kawaacha mapema.
Kawaacha mapema hamna kitu. We engineer si akulete alafu ashindwe kukuchukua. We nani anakuambia hizo habari?
Tukikosa kufunga siku ya jana. Ulizungumza kabla ya mchezo.
Mimi nilisema hivi.
Tukikosa kushinda.
Nilisema kama tutatoka na pointi 3 wa kwetu.
ubingwa Na tukikosa
ubingwa hatupati.
Kwa hiyo bado ubingwa
hakuna tena ubingwa. Hakuna ubingwa. Kama tumekushindwa kumfunga Azam, unamfunga nani?
Umesema
Uje umfunge Yanga?
Una pointi zake 3.
Yanga, yani sinagogi unafanya kumalizana naye. Yanga sio wa kukupa pointi za kwenda kuchukua ubingwa. Yanga anakupa pointi za heshima. Kwa nimemfunga mzee mwenzangu, sasa kukupa ubingwa. Hata ye mwenyewe, yeye alikuja kunifunga, mimi ndo niliyempa ubingwa na heshima. Sasa
yani ilitakiwa wewe ushinde upate ubingwa.
Au mimi nimshinde nipochukue, au yeye anishinde na yeye ndo akashinda, kwa sababu mwenzangu alikuwa kajiandaa vizuri.
Alikuwa vizuri.
Sasa shida iko wapi?
jana shida ilikuwa wapi? Kwa Dakika 90 za mchezo.
Shida iko wapi? Tulikuwa tunajadiliana mimi na wewe nyuma ya kitonge. Umesema Saduni mle mpira umemgonga kwenye kwapa. Sasa hivi wewe kweli kafanya hivi mpira uje utumbukie kwenye kwapa?
Sasa Ngoja mzee Saidi.
acheni jamani kutuonea sana.
Ule tule mpira alivyopiga ule beki wa Simba. Saduni saliinua mkono hivi.
Ukosa lile kisheria.
Lakini alikuwa kama anajitafutia balance.
Unajua, ngoja nikwambie, na ndio maana unawaona mabeki wenye akili zao akikimbia anaweka mikono nyuma. Anajua lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo hata akifanya hivi ukimpiga mkononi, mpira umefuata mkono. Lakini ukinyanyua tu tayari ni kosa.
Sasa tuzungumzie mchezo wa jana, umenyua penalti ngapi kama ya Saduni unaanza kuzungumza?
Mbili, penalti mbili. Watu wengine wanasema penalti nyepesi, hakuna shekhi penalti nyepesi.
Ya kwanza ya Saduni.
Ya achana na ya Saduni. Saduni kipindi cha pili tumewapelekea moto, tumewatafuta jana mpaka babu kakosa sehemu ya kukaa. Kaa kasimama tu.
Zaka.
Zaka wapi? Si yule kocha wao.
Ibenge.
We Ibenge na Beka wapi na wapi? Beka kijana yule. Akili na chaji. Mzungu mzungu tu, ndio maana aliitwa mzungu. Ukitoa mzungu inabaki nini? Mungu. We nini?
Ngoja, ukitoa mzungu?
Shauri yako inabaki Mungu. Yani wale mzungu yupo karibu na Mungu. Wewe unaongea nini babu? Yaani unaambiwa jana babu amebaki amesimama ameduaa. Vitu vinatembea. We nizidi tu mimi nani? We bwana we si na ndio maana nilikwambia hivi, sisi tunaacha watu. Tunachukua watu tunatengeneza afu tunawaacha. Si unamuona nani huyu Aisha?
Aishi ndio katunyima magoli sisi.
Kumbe magoli jana mmenyimwa na Aishi Manula.
Sasa Manula kacheza moja ya uhakika ambayo tayari mimi niliihesabu.
Kwa sababu save alizokuwa amezifanya.
Ukiachana na hili ukiachana na hili buga buga letu hili.
Ile aleta Buga buga nani?
Yeah. Wepe nafasi mbili ndio hizo hizo zitumie tupate ushindi. Mimi nikikukatalia mtu na kukatalia kweli.
Sawa.
Nikimkataa mtu na mkataa kweli. Na habadiliki hata kwa bahati mbaya. Yule habadiliki, ndivyo alivyo. Hata ufanye nini. Tayari kaishaenda vilabu vikubwa na vimemshusha chini. We ligi ya nani uje ucheze ligi ya Tanzania huko.
Na mlimwacha sasa yule Aishi Manula Tanzania 1.
Sio tulimwacha.
Huyu bwana katuchomesha.
Sikiliza, ndio maana nilisema hivi, sisi tunachonganishwa na wachezaji wetu. Ukiangalia ile mechi ya jana yote, aliyetusababishia sisi
Kukosa ubingwa, kushinda.
kupata ushindi, ukimtoa Arajiga, Selemani Mwalimu.
Ha? Ngoja, tunakuja kwa Arajiga hapo. Kabla
Ukimtoa Arajiga, Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kapata nafasi mbili za wazi. Unatulia tu unachagua nipige wapi.
Kama striker, yani striker.
Kama striker, yani ndio striker wewe umeibeba timu mgongoni unaondoka nayo. Kama Mayele dakika za mwisho anaibeba timu anaondoka nayo. Sasa wewe
Kwa hiyo kuniambia Simba sasa kuhusiana na striker bado hamjajipata.
Na ndio maana na mimi nasema hivi, wao wakati mimi ninasema asubuhi walikuwa wananiona mjinga.
Mpango
Mzee yule akili zake, ye kazi yake kuiponda Simba. Never country before. Mimi siwezi kuiponda. Yaani wewe umponde mkeo, unampenda, unagaragara naye. Leo uende ukamponde Usingizi wako uende ukauponde.
Usingizi wako kabisa. Uweze kuharibia.
Acha wewe. Mimi niliwaambia Selemani Mwalimu hamna kitu. Yule Lion sijui Lion hamna kitu.
Black
Bayak Lion sijui hamna kitu.
Simba mweusi.
Sasa yule ndio sasa hivi anacheza ndondo tu. Bagamoyo.
Kwa sasa pale ibidi ya nani sasa alitaka ingie?
Nani aingie?
Soka gani pale? Ibidi ya Mwangosi.
Asweka watulie.
Mwangosi.
Watulie. Pale tunatakiwa tutoe golikipa fukuzilia mbali. Selemani Mwalimu Fogos. Yule Lion fucking bastard. Go. Kwenu.
Watatu.
Watatu. Alafu tunaleta watatu tu wote wa moto. Ukija ukiweka na yule nani yule Kasari sio Kasari. Ukirudishwa mpira nyuma mnaanza kushikilia, mnaanza kuzitafuta nyeti zipo au wamechukua wenyewe, mnaanza kusearch.
Ngoja kwanza.
Ungoja nini? Unafurahi kweli yani nikikutajia Kasari, si unaona mzigo ule?
Ngoja kwanza.
Yaani unafurahi. Wewe bana Beka unamwona jamaa anafurahi kweli kweli. Kasari.
Kuna jana naona kupigia simu.
Kuna sehemu
Bwana ile ilivyorudishwa. Karudishiwa naye ngoja nitoe. Imemkuta.
Yaani yule jamaa kaka kama analia, kumbe ndo kasimama. Yaani ukimwangalia utafikiria analia. Mwanangu Halima ananiambia baba.
Sasa ngoja kwanza, ile saluni ile offside ilikuwa offside anakata alitoa boko mwenyewe Kasari ile.
Na linesman alichanganyikiwa tu, alijua hapa habari imeshaisha hapa.
Sababu yeye mwenyewe katoa boko. Imerudi, alianza Kagoma, alimpelekea Kagoma, Kagoma karudisha. Yeye nirudishe tena, imemkuta Saduni.
Mimi nilianza kutafuta nyeti, nikasema nyeti zimechukuliwa au vipi? Nimejibana huku nimekaa na wanangu pale.
Sasa hivi mipira kurudisha nyuma mabeki mnaomba wasirudishe kwa Kasari.
Yaani mimi wakimrudishia. Yaani mpaka upige ule mimi roho ndio inafanya inapumzika wafanya mchezo. Yaani inapumua kama iteite. Unajua iteite inavyopumua?
Iteite ndo nini?
Iteite huwezi kuijua. Wewe jua hivyo hivyo iteite inavyopumua ndio ninavyopumua mimi. Kasari akirudishiwa mpira. Injini ya lelwe ya kizamani hiyo. Ikipumua hapa mpaka kule unasikia Ilala.
Kasari sasa hivi mioyo watu inakuwa ina pressure pale mpira unaporudi.
Yaani viongozi wa Simba wanajua kututenda kweli. Yaani wamekurupusha wameenda kuleta Kasari. Ukirudishiwa tu mpira mnaanza roho. Wewe piga we. Jana wamesema wenyewe. Alafu jana wametaka kurudia tena mchezo wao.
Upi?
Mashabiki wa Simba. Ukoona walianza kurusha chupa, wakaanza kukatazana wenyewe. Acheni. Kuna jamaa aliinuka akafoka kweli kweli yani. Wakaacha. Walikuwa wanamrushia kibendera.
Huyo namba 2.
Huyu wa huku namba 2 yule. Walishaanza kumrushia machupa. Shomari Kapombe aliunywea mpira maji akauchukua ule mpira. Anafika pale anatingisha kibendera, mpira umetoka. Shomari akamwambia mpira hujatoka huu. Hiyo wale wajomba si ndio kukasirika kwanza kuchukua michupa ya maji na kuanza kurusha. Nikasema faini tena.
Milioni 5 inakuja.
Jamaa akanyanyuka. Unajua sasa hivi watu wa Simba wamesha, jamaa akanyanyuka kule akawakolomea, wakaacha kurusha. Lakini tayari chupa za maji zishaanza kutembea. Sasa ujinga. Hata ukimrushia hawezi kubadilisha maamuzi. Maamuzi ni yale yale sana. Tunaitia hasara timu yetu. Sisi tulie na uongozi.
Watutengenezee. Sasa hivi timu inahitaji mastreka tu. Inahitaji mastreka na golikipa. Yaani tungekuwa na nani na Spider, si tulikuwa tunaenda kuchukua ubingwa.
Jana.
Hii timu hii.
Ubingwa kwa michezo yote iliyobakia.
Hii timu hii.
Ungechukua ubingwa.
Hii timu unaiona Babu, mpira ukirudi nyuma mnaanza kugeukana, mnatafutana, mnaanza kuangalia.
Lakini kwa vile nyuma ipo Sasa Selemani Mwalimu jana zaidi ya nafasi 2 kwa 3.
Sasa mna mtu mle.
Cross zinapigwa gwe.
Hivi ngoja, wenzie wote waliouzwa, ngoja, wenzie wote waliouzwa umeona wamerudi kwa mkopo Tanzania?
Hapana.
Nitajie mmoja tu aliouzwa huko nje afu karudi Tanzania kwa mkopo. Mmoja tu.
Ametoka hapa kaenda timu katoka huko tena kurudi
ya huko yenye hela kaletwa Tanzania kwa mkopo. Nitajie hata mmoja. Wanitajie tu mmoja. Wote walioondoka wameondoka jumla.
Kwa vilabu hivi siku.
Hivi vyote vilabu vikubwa viwili vyote. Lakini Selemani Mwalimu kachukuliwa kutoka kule kaenda kule, na wale walibabaika lile tege na ile mipaje. Alafu na anavyotembea mwenyewe unajua come on, chuma kile pale, lakini mpe nafasi tatu zote zinapotea. Hata striker huyu.
Foul aliochezewa Libasi Gwe.
Ile penalti.
Ile ni penalty au sio penalty?
Ile penalti. Kwa sababu ukishanyanyua mguu ndani ya 18, ukishanyanyua mguu ndani ya 18, ile ni penalti. Umemgonga hujamgonga ni penalti. Kwa sababu gani? Tukubaliane tu kwa kwamba Arajiga binadamu.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Nakupata kabisa.
Arajiga kuwa na yeye ni nani? Ni binadamu. Basi tukubaliane kwa kwamba binadamu, ubinadamu wake ndio hapo ulipofikia. Lakini sikufichi ile penalti kabisa. Penalti wala haina
Kwa jana Arajiga akawanyima penalti yenu.
Hivi ngoja nikuulize, tangu tumeshinda Kigoma, tumeshinda lini na Arajiga akakaa katikati?
Yaani refa akawa mtu kati akawa Arajiga.
Alafu sisi tumeshinda. Arajiga anapuliza filimbi, anaonyesha kati, ananesa kadume la nyani.
Amlishashinda.
Na nani?
Kuna mechi ile dhidi ya KMC.
KMC?
KMC ilikuwa nani? Hadi mkapata penalti ile.
Sasa KMC, rafiki yangu.
Hadi watu wakawa wanalaumu mbona pale Arajiga akakosea na ikati ilikuwa sio.
KMC.
Lakini si ndio umezungumza wewe mwenyewe.
KMC si haina mdomo. Toa matokeo kwenye watu wenye mdomo kama watu wa Simba.
Sasa ngoja kuja hapo hapo.
Toa Yanga, Toa Azamu.
Kuja hapo hapo. Kwa hiyo nataka kuniambia vilabu vya Singida, Coast, TRA wao hawawezi kulalamika, ni nyinyi tu Yanga na Simba kila mchezo
Na ndio wenye kioo cha mpira Tanzania. Kuna nani mwingine hapa? Hao wengine wanasindikiza tu. Hebu niambie si wale au nani hao wana pressure gani? Hawa Singida wana pressure gani? Au Azamu wana pressure gani?
Kwa Azamu ana pressure.
Ana pressure ya nini?
Jana sikakutoa pale.
Pressure ya washabiki.
Mashabiki
kuwa wanahitaji matokeo. Kuna watu wameshapigwa katika hivi vilabu, wachezaji walishachezea mkongoto kwa kuhitaji matokeo. Sasa Azamu pale mtapigwa na nani? Uende sawa usiende sawa. Nani pale atakawapiga? Lakini Simba na Yanga leteni mambo yenu ya ajabu. Sisi sheria ndo zinawabana watu. Lakini wale walikuwa wanakaa kwenye kona wanavizia nani kaja chama. Wamepeleka wewe usipige. Wewe. Watu walikuwa wanakimbilia kwenye magari. Kesho urudii ujinga ule.
Unakaa vizuri. Kwa hiyo pale Selemani Mwalimu alichokifanya angekuwa amechezea stiki za maana.
Si ushukuru Mungu sasa hivi serikali imejaa dini. Kama zamani wanakuvizia kwa Mungu wanakuchapa. Wewe unafanya mchezo nini wewe? Wanakuvizia wanakutandika.
Lakini tunakuja katika hizi offside alizoonyeshwa Selemani nani Idi Nado pamoja na ile ya Saaduni.
Unajua ngoja nikwambie Chapesa.
kama Wenzenu wametulia tu wako kimya.
Ngoja nikwambie. Mbona alilalamika yule kocha wake? Unajua alichokuwa anakifanya Idi Nado. Yaani kama niseme uchezaji wa kizamani.
Idi Nado.
Idi Nado alikuwa anatanua sana. Alafu alivyokuwa anatanua mpira ukikaribia kufika maeneo ya kwenda kwenye goli la Simba, yeye anarudi nyuma.
Idi Nado.
Idi Nado ana kama vile anaivunja offside. Yaani asionekane offside. Ndio maana FIFA wakaja na offside position.
Sawa.
Ulijiposition muda mrefu, ulisimama pale, umeona mpira umekuja, umekimbilia nyuma upate faida wewe.
ili
Kwa sababu hao wenzio si wanakuja na move, wewe unakuwa umeshawaona vizuri. Ukikurupuka wewe unajua kabisa mimi mpira nitaukuta wapi. Wale si wanarudi na mawenge ya kukaba, huyu anaenda huku, kwa sababu mnapoenda kushambulia mmeshatoka katika shape ya ulinzi. Tukubaliane hilo. Na ndio maana unaambiwa mkiwa mnashambulia fullback anakuwa winga.
Winga anaingia ndani, anaweza akawa namba 10, akawa namba 7, akawa namba ngapi, lakini kaingia ndani na huku kaingia ndani. Kwa hiyo shape yenu ya ulinzi imeshafanya nini? Imeshajivuruga. Kwa hiyo sasa mnapopolwa ule mpira, mnarudi kwa akili, huku mnakaba, huku mnaangalia kwenye mashimo wapi. Sasa Idinado akawa anataka kutumia opportunity hiyo, lakini akakutana na linesman ana akili. We nenda tu huko, ukija kwenye mpira mimi nanyanyua shuka. Ndio ilivyokuwa manake. We nenda.
Alienda kaiua, alivyoiua akategemea kama ule mpira ule atakaopita mchezaji wa Simba
Ye itakuwa imekufa.
Atakuwa ipo onside.
Lakini mwenzio yule kule amekaa anasubiri tu, akija tu Aguse mpira, unaona shuka limenyanyuka.
Aguse mpira tu.
Ndio alichokuwa wanamfanyia jana. Sasa kwa kazi ya bwana, hakuna kazi ngumu kutafsiri kama offside.
Sana hii sheria namba 12.
Yaani inasumbua vibaya sana sana, na kama ukikutana na wachezaji wajanja wajanja, na ndio maana unaona wazungu kwa kumsaidia refari wakaitengeneza VVR ije imsaidie refari.
VVR ilikuwa.
Na ndio maana inaitwa assistant referee.
VVR.
Wewe unafikiri nitakosea? Hem, kwanza nikuulize, sketching ni nini?
So VAR.
Kama unajua kweli wewe Kiingereza.
Ngoja kwanza, kabla tujaenda huko. VAR ni nini? VAR, VVR.
VAR is assistant referee.
Ile inaitwa VVR au VAR?
Ndio hivyo hivyo, si umepatia hapo. Sasa wewe unaona kama vile unanikosoa. Haya, niambie Scorching ni nini?
Watu wanakuuliza.
Scorching.
Scorching.
Unajua wewe. Hata wenzio hawezi kutaja.
Scorching. Scorching.
Sasa chakula hicho laini. Wewe huwezi kujua scorching.
Ngoja.
Huwezi kujua.
Ngoja, iko chakula cha wapi? Scorching.
Si hapa hapa kwetu Afrika.
Kinapikwa hapa hapa.
Hapa hapa. Tena nimekuja nayo juzi tu, nimetoka nayo shamba. Wewe vipi? Huyajui?
Scorching.
Unaweza ukasema mandege, mandege mahindi. Scorching kitu laini. Napikwa kama futari vile. Afu mnagonga taratibu na vijiko.
Ndio leo niambia umebeba kutoka.
Sasa hakuna atakayejua.
Scorching.
Boga hilo. Unajua wapi? Wanashangaa. Hata wasikilizaji wako hawawezi kujua. Scorching maana yake nini?
Scorching kwa Kiingereza ndio boga.
Sasa kumbe huyu hajui kumbe. Watakucheka watu.
Nauliza.
Oho.
Sijui.
Haya, shauri yako.
Sijajua kama scorching.
Hata nikikuuliza kitunguu utasema nawe hujui. Haya, pilipili. Utasema washawasha. Watakucheka.
Scorching.
Watakucheka cha Mungu watu.
Sawa.
Pilipili. Unaweza ukasema washawasha, washawasha mdudu. Shauri yako.
Sawa bwana. Mimi nimeelewa hapo.
Scorching boga hilo. Boga safi unaweka nazi.
Tuje Singida bwana.
Twende, wamefukuza watu wote.
Jana TRA wamesababisha benchi la ufundi la Singida kutimuliwa lote.
Yule beki wa Yule beki wa Singida yule.
2-0.
Yule beki Acha uchuku.
Yule Chuku isi. Nani?
Yule beki wa Singida yule.
Kuna Imolo, hapa kuna Chuku, hapa kati wako namba 4 na namba 4 anaitwa nani?
Si ndio alitoka Azam?
Anaitwa Azam.
Anaitwa nani? Si ndio kalitwanga goli la kwanza?
Ndio. Eh?
Wewe
Valentine nani anaitwa?
Sio Valentine.
Nani anaitwa nani?
Yule beki ametoka Azam.
Kebeki sio nani?
Yule umepigwa mpira, kaweka mguu, kazama. Kaanza kuulizana. Kama kawaida lawama kwa refa. Refa. Refa anauliza vipi? Nani? Huyu ukafanyaje? Refa anauliza vipi? Kafanyaje huyu?
Kwa inaonekana alimpush.
Yule mjomba kati anaenda kuchukua mpira. Wewe wachezaji sasa hivi vimekuwa vijanja janja. Kweli kilimsukuma. Kumsukuma akaenda akatega mguu vibaya. Kutega mguu kagonga mpira ukazama golini. Sasa wanaita refa, vipi huyu? Kafanyaje huyu? Huyu kafanyaje? Kanisukuma. Refa anaambia bwana twendeni kati Wewe lete huku mpira.
Weke kitu kati bwana, Bwana TRA wamesababisha benchi Singida Hawakusanya kodi bwana.
Asi ndio nakwambia. Alafu wamekuja kupigwa goli. Afuata sio penalti ile maskini.
Sio penalti. Amebebwa. Ndio yale yale bado tunaelekea madhaifu ya marefa.
Bwana, mimi nakwambia.
Yanaendelea.
Marefa wa Tanzania. Ile hata sio penalti ile.
Wamebebwa.
Nikaona kafunika ngalo tayari. Na wenyewe walipata penalti. Wajirudishe. Mpigaji si alienda kupiga nani? Si alipiga nani? Chabwedo bwana kaiomba wakamdharau.
Na Katule ndo mwamba.
Chabwedo ndo anaibeba timu. Chabwedo wa nani?
Chabwedo wa nani?
Wa nani?
Ile sasa nani? Gwe nani?
Si alienda kupiga nani?
Ile soka aliyokuwa Yanga nani yule?
Ndio alienda kuupiga. Kuweka apige.
Alikuwa nani?
Kupiga bwana kamlenga golikipa.
Gift anaitwa Gift si.
Kamlenga golikipa. Twa twa kalitoa, wacha washangilie.
Angepata Imoro bwana.
Acha washangilie. Kushangilia, kupiga kupiga, kugeuka kwao. Lakini haya mabenchi ya ufundi haya. Yule mwalimu aliyotufungaga goli tatu yule.
Yule Mkenya.
Yule Mkenya, yule ndo kawaua wenzie.
Vipi?
Ile timu nzima jana ilikuwa wanagombana ndani ya uwanja. Alafu yule David Ouma kakaa kimya, si ndo kocha msaidizi? Kakaa kimya, hakuinuka wala kufanya nini. Wala kwenda kutuliza. Mzungu anajitahidi, anamwita kila mchezaji, lakini wapi hawaelewani ndani. Mpaka Khalid Aucho jana wanagombana na wenzie, nikajua kumekucha hapo. Jioni nasikia bwana benchi la ufundi shwa.
Ile ngoja kwanza, ile baada ya mchezo tu kuisha, kwani waliandaa mapema ile taarifa kwa umma?
Matokeo.
Maana taarifa kwa umma baada tu matokeo kutoka.
Kwani mimi ngoja nikwambie, jana sisi tumeongea mapema kwa kwamba tukitoka na ushindi Azam Complex sisi mabingwa, si nilisema mapema?
Mapema.
Sasa kiko wapi? Selemani Mwalimu weka. Selemani we. Selemani we. Selemani we, watu Selemani we.
Yanga bingwa sasa.
Ndio maana yake si tumempa nafasi.
Ila kuna mtu nimesikia kuna pointi zenu tatu pale mnaenda kuzichukua.
Wapi?
Si mechi mnapeleka Isamuhyo.
Isamuhyo.
Tarehe 1 mwezi wa 5.
Iya,
mchezo wa Simba na Yanga mnapelekwa Isamuhyo.
Simba na nani Na Yanga.
na Yanga.
Na yenyewe itakuwa imejiandaa babu, usiachukulie poa.
Sasa huku Yanga sasa hivi tia maji nyuku watu wapo.
Sisi hatuna watu.
Libasi anajiweza.
Mbele Nisikilize vizuri.
Oula anajiweza.
Pale 9 na 10 tungekuwa tuna watu. Mimi ningekwambia kweli Yanga safari.
Luemba yupo?
Luemba yuko wapi? Anacheza.
Hajacheza. Sijajua shida.
Lini amecheza?
Luemba mechi mbili sijamuona.
Mechi mbili uongo. Zaidi ya mechi mbili.
Costi sijamuona.
Mechi ya mwisho Luemba kucheza ni ile mechi na wale watoto. Tunawafunga goli 2. Amecheza lini tena?
Mechi ya mwisho ipi?
Ile ya kombe la Federation ili dogo.
Ile mliowafunga
wale ndio mechi ilikuwa ya mwisho ile, labda sijui majeruhi sijui vipi mimi hata kwenye benchi hayupo.
Kwani ile nani hamjaenda Pamba mkoa kwenda.
Kuwepo. Wala hata sikumuona kuwepo. Luemba yule sasa yule
mechi ya pili hajacheza jana.
Hiyo sasa ni mipango ya mwalimu. Kikosi ndio kile kile cha Simba, hakibadiliki wala hakiongezeki, ni kile kile.
Kwa pale mapungufu au nyongeza iwepo katika nafasi Ongezeko liongezeke wapi katika namba ipi?
haraka mno. Yaani si nimekwambia striker zile za mbele.
Pale namba 9.
Yaani kwa mfano labda hivi kama ni kuongeza tupate mastreka wawili wote wakali. Yaani unajua kabisa hata kinyanyuka yule anatupa matokeo kama kipindi kile. Unajua kabisa Meddie Kagere akikaa benchi akinyanyuka anakuja kutupa matokeo. Prince Mugalu akikaa, hata wewe unafikiri kama lingekuwa nani Limugalu lile nani huyo umemtaja Mukwala pale, wale Azamu wangelia jana. Wangelia mapema. Mimi sina kwambia tunajua kuchagua wachezaji wazuri afu tunawaacha. Wewe yule Mukwala pale alikuwa hivi, wewe unajua Mukwala ni bonge la forward.
Striker naona anakiwasha kule na nani Mkude Simba.
Si huku Mkude yuko wapi?
Mkude kule yuko. Mkude si ndio yuko hapo Al Nassr ya wapi? Ya Libya.
Mkude?
Jana na eti Mkude nani yule?
Nani?
Nani?
Nani? Huyu Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Kibu Dennis eti Mkude. Kibu Dennis, I'm sorry. Tanzania?
Unasema?
Yule Tanzania. Kwani kama Damaro?
Sijui. Wewe usinitafute tafute mimi.
Lakini si Mtanzania.
Unajua wewe sikiliza Chapesa. Hii serikali ya kwetu nzuri sana. Serikali zingine unakwenda ndani. Hii serikali ya watu wenye huruma mpaka uende ukawatie kidole jichoni ndio watakasirika. Lakini hivi hivi wewe sema maneno yako, watu hawajali, wanaangalia mambo ya nchi. Mimi nakwambia ukweli.
Neno la mwisho Mzee Said, ufunge kipindi.
Na maneno ya mwisho wapi? Mbona hayo unayakataa? Mnaichokoza serikali, mnaichokoza, mnaichokoza. Wewe uraia wa mtu unataka kuujua wewe? Uraia wa mtu wewe unataka kuujua unakuhusu nini wewe? Wao wakisema wewe sio raia, wakakutafutia tu hata nchi wakasema nenda wewe, Damaro abaki. Unaondoka kweli? Alafu sijui unaenda kukaa kwa nani?
Wewe kama wewe Mzee Said wakwambia wewe sio raia wa Tanzania
Si unawafatafata wewe mwenyewe. Watu wangapi raia sio maraia, watu wanafanya kazi. Maneno mengine tu tunaacha. Ndio maana nasema jambo ambalo halikuhusu usiliongee. Lina maslahi ya nchi, lina maslahi ya taifa. Achana nalo, kaa kimya. Yanga wameshakuzidi, wamekukabeni kooni. Nyie tafuteni jinsi ya kujinasua. Yanga yote magubaguba yale, majanja majanja.
Mnaenda kucheza mnakutana na TRA.
Na
Mnamfuata TRA ya Arusha.
Kile kidada kilikuwa kinacheka kweli nakwambia Jana.
jana. Christina Ogera.
Anakwambia nawasubiri.
Kimevaa saa yake wewe, moto umewaka ule wewe.
Simba moto umewaka.
Simba.
Eh?
Kwa hivi vitimu vidogo vidogo wajiandae.
Pamba Jiji ilikuwaje?
Pamba Jiji mimi si nimetoa naye draw, Kasali kasindikiza.
Sasa huyo unamwonaje?
Sasa Nani?
Huyo
Huyu TRA. Wewe TRA Aifunge Simba.
Kwake. Kwake pale.
Viongozi wameamua kuuza mechi. Ndio usishtuke. Yaani kama TRA anaifunga Simba. Nka si Yanga, viongozi wameuza.
Ukitoa draw?
Natoa draw na nani? TRA mimi nitoe naye draw. Mtu mwenyewe anayekimbia yule nani sijui yule.
Tarehe 6 leo.
Kwanza nani achezi?
Tarehe 6 leo.
Kwanza sikiliza.
Mna wachezaji wangapi mwapeleka pale?
Hawachezi wote wale.
Au mmewazuia?
Sasa wale wote hawachezi wale.
Hadi Mzamiru umemfungia.
Ama atajua mwenyewe Mzamiru atatufanya nini na wewe bwana wewe?
Asicheze.
Mzamiru si ataongea na Mkigoma mwenzio.
Wewe noma huko hachezi.
Sasa lile Hachezi.
Kalabu hachezi. Kisa?
Mwingine nani?
Mkataba wenu?
Sasa wewe hujui. Ndio hicho hicho tunachokiweza. Hizo fitina hizo tunaziweza kweli. Lakini sio fitina za kuhamisha uwanja.
Texas.
Texas.
Iko Amerika.
Marekani bwana.
Sasa kujibu bwana. Kwa jana tulikuwa mimi na sele. Mama ambaye watu na mashabiki Texas.
We.
Nikamwambia bwana nakuta na comment pale wewe chapesa.
Sasa hao Waambie hivi.
Texas iko?
Waambie kitchen curtain ni nini?
Ngoja.
Boga.
Asili kwanza.
Wanakulaga maboga watu wa Texas.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kitchen au ni? Kitchen au umesema nini?
Kwanza mimi nimekuuliza, umeshindwa kunijibu.
Mimi
Haya, mimi nakuuliza neno rahisi tu. Buffet.
Sitaki mimi niulize. Ulize
Wewe si ndio naongea na wewe, mimi hao nawaona.
Wanakujibu.
Buffet. Buffet la maana. Wewe unishindi sasa hivi Kiingereza.
Siku hizi.
Karanga. Karanga kwa Kiingereza.
Mimi kusoma.
Mimi sinasoma pale. Karanga. Karanga inaitwaje kwa Kiingereza? Iliyosiginwa. Sio karanga hii, iliyosiginwa.
Sigino ndo nini?
Si iliyotwangwa ile karanga ile unakata unaweka kwenye mboga, kwenye siagi.
Ya kusaga.
Unajua inapoitwa? Shauri yako.
Kwa hiyo mnaambiaje Texas?
Texas si Marekani.
Umewaambiaje?
Maboga wanajua yanapoitwa kwa Kiingereza? Waulize. Texas mnajua? Kafoni. Wewe unafahamu mchezo ni?
Bwana, shukrani sana. Huyo ndio Mzee Saidi. Tunatoa shukrani kwa wale wote ambao wanaenda kutufuatilia. Bwana, mashabiki wetu wa Texas huko USA, Australia, Msumbiji, Kenya, Rwanda, Kigali, nchi zote mliopo mnaendelea kutusapoti, kutushika mkono. Nawaomba muendelee kutusapoti, kutushika mkono na komenti zetu tunazidi kuzifuatilia. Tunatoa shukrani za pekee kwenu na tupo pamoja na nyie. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera kwa director Shiza anakuletea picha tulivu na hiki kipindi ndio yeye anakifikisha mubashara kwenu. Tunasubiri komenti zenu, mushare na muweze kulike. Asanteni sana.